لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa Rais wa Taifa Tanzania Sheikh Abdallah Talib Abdallah, Waheshimiwa viongozi wa TAHAFE, masheikh wetu kutoka sehemu mbalimbali, waheshimiwa waalikwa, mabibi na mabwana, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, napenda niombe radhi kidogo kwa sauti yangu haiko sawa sawa, lakini ndo hali kidogo, mtania radhi. Nipo kwa ajili ya kupeleka salamu za mmoja wa taasisi za hija Zanzibar, kifupi chake ni UTAHIZA. Umoja huu umeanzishwa muda mrefu kidogo, na malengo yalikuwa ni haya kama ambayo yanasomeka hapa TAHAFE, basi na Zanzibar ni kwamba taasisi zote za hija zimejikusanya zikatengeneza umoja huo ambao una taasisi takriban hazipungui 28. Hapa kuna 18 kwenye TAHAFE, lakini umoja wa taasisi za hija Zanzibar ziko karibu 28. Ndugu zangu Waislamu, kwa kusema kweli, makongamano kama haya yana faida kubwa sana, na mimi kama mwakilishi aiwakilisha UTAHIZA napenda nitoe shukurani zetu za dhati kabisa kwa kupokea mwaliko huu ambao umetualika hapa. Lakini wallahi niseme kwamba kazi hii iendelee. Mafanikio ya UTAHIZA kule Zanzibar yalitokana na shughuli kama hii ambayo ninyi mnaifanya leo na iendelee katika sehemu mbalimbali. Bila shaka mwaka jana Tanzania tumepeleka mahujaji takriban 3579 kama sijasahau. Katika mahujaji hao mahujaji 2451 wametoka Zanzibar. Takbir! Na waliobakia 1119 ndio wanatoka hapa. Hivi hapa hapana mahujaji? Kitu gani kilichopelekea Zanzibar ikawa mahujaji wengi, hapa wakawa mahujaji kidogo? Yameshazungumzwa na mashehe waliopita kwamba TAHAFE pamoja na kwamba labda ilikuwa haijaundwa, lakini hapo nyuma bila shaka ulikuwepo umoja ambao ulikuwa na jina lake, lakini kama kwamba walisahau yale majukumu. Sasa mmeamka au tumeamka, basi na sisi tunasema tuko pamoja na nyinyi, mtakapotuhitaji pahala popote pale, basi sisi UTAHIZA tuko tayari kushirikiana na nyinyi wakati wowote, saa yoyote, mahala popote, mkoa wowote. Katibu wetu wa Mufti ametaja kwamba tuna makongamano, bila shaka na sisi tutaelekea huko na mwelekeo uwe huu, kwa sababu lengo tuzimalize zile nafasi 25,000 tunazopewa. Tunatamani sana tuone kwamba namba yetu ya mahujaji hapa iweko juu kuliko Zanzibar, na ndio ilivyo. Idadi ya watu ambao wako Zanzibar walikuwa mahujaji 2000, maanake ni idadi kubwa. Kwa nini hapa watoto 1000? Tunatamani maanake huku mtuzidi zaidi kuliko kule Zanzibar. Sasa tutafikaje huko? Ni kwamba lazima tushirikiane na makongamano haya yafanyike kila mahala. Tumeanza leo Dar es Salaam hapa, Kwa hivyo tuendelee, japokuwa nchi yetu itakuwa na uchaguzi, lakini wao wana shughuli zao, sisi tuna za kwetu. Wao watavuna watu wao, wataamsha watu wao, na sisi tutaamsha watu wetu. Shida iko wapi? Tatizo nini? Wanaalikana kwenye mipira, wanaalikana kwenye shughuli mbalimbali, na sisi tualikane katika shughuli zetu na shughuli zetu ziende. Hizo ndio salamu zetu za UTAHIZA. Baada ya haya anasema asanteni sana kwa kunisikiliza. Allah atupe taufiki, shughuli za hija ziendelee.